Ni muda mzuri kabisa kwa wewe ambaye ni mchungaji au umepata wito wa kuwa mchungaji lakini hujafahamu ni mahali gani ambapo unaweza ukapata kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukaweza kufikia malengo yako. Kwa siku hii ya leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni mkuu wa chuo cha Lake Victoria, chuo cha Biblia Lake Victoria, kwa ajili ya kukufahamisha mambo mbalimbali kuhusiana na chuo hiki, na siku ya leo tutazungumzia na atakueleza wewe ambaye unatafuta nafasi ama sehemu ya kupata elimu sahihi ya kukusaidia kama mtumishi wa Mungu kuweza kufikia lile ambalo umekusudia. Mimi naitwa Grace Mbise, nipo na mtumishi wa Mungu Exaud Lisulile ambaye ni mkuu wa chuo cha Lake Victoria Bible, chuo cha Biblia Lake Victoria. Nimkaribishe kwa siku hii ya leo aweze kutupa utangulizi ama introduction kidogo kuhusiana na chuo cha Biblia cha Lake Victoria. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni namshukuru Mungu kwamba amenipatia nafasi muhimu na nzuri na ya kipekee siku hii ya leo ili niweze kukitambulisha chuo chetu kinachoitwa Lake Victoria Bible College. Chuo chetu kiko Mwanza, maeneo ya wilaya ya Ilemela, kata ya Pasiansi, lakini tuko maeneo ya Ibungilo au Bwiru Kilimani. Na chuo chetu kimeanza mwaka 2001 kikiwa na mchungaji ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo Ron Swai, ambaye Mungu alimuita kwa ajili ya kazi nyingine tena, akashika wadhifa wa juu kabisa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, wa katibu mkuu wa kanisa hilo. Na kwa sasa Mungu amenileta hapa, ni mkuu wa chuo wa sita tangu chuo kuanza. Chuo chetu kiko hapa, kinashughulika na mafunzo kwa stashahada ya huduma ya kichungaji na masomo ya Biblia, lakini pia astashahada kwa huduma ya mtoto na walimu wa chekechea. Hayo ndio machache katika jitihada zote za kutambulisha chuo chetu. Karibu sana.
Unapozungumzia huduma ya mtoto na chekechea, labda hebu tufafanulie kidogo kuhusiana na elimu hii ambayo inatolewa. Ni huduma ya ile ambayo inatolewa pia na serikali ama ni katika swala la kiimani?
Ndio, huduma hii ya mtoto ni kwa ajili ya mambo ya imani kanisani. Mwalimu anayetoka hapa anakuwa ameandaliwa kuwahudumia watoto kwenye darasa lao la watoto au kanisa la watoto. Kwenye dhehebu letu la kanisa la Tanzania Assemblies of God tuna huduma hiyo ya mtoto ambayo linaonekana ni kanisa kabisa linalojitegemea. Hilo ndivyo linahitaji walimu waliofunzwa, walioelekezwa, ambao wana ujuzi wa kutosha katika kuhubiri, katika kuandaa masomo yao na namna bora ya kufundisha. Maana ni kitu kimoja kuandaa na ni kitu kingine kuweza kuwasilisha maandalio ya mwalimu aliyeandaa. Lakini pili ni mafunzo yanayohusu chekechea. Mafunzo haya ya chekechea yako chini ya taasisi ya wazazi ambayo inasimamiwa na serikali. Hivyo mwanafunzi anapokuwa amehitimu hapa anakuwa na uwezo wa kufundisha chekechea au madarasa ya awali kwenye shule zetu za serikali au za watu binafsi. Kwa maana hiyo anaweza kufundisha kanisani, lakini pia anaweza kufundisha kwenye shule za chekechea na shule za msingi darasa la kwanza pia.
Kuna sifa ambazo mnaziangalia ili mtu aweze kujiunga na chuo cha Lake Victoria Bible College?
Ndiyo, sifa ya kwanza ni kwamba lazima mtu huyo awe ameokoka. Sifa ya pili, awe ameitwa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kusudi lake katika jamii ya Watanzania na nje ya jamii hii ya Watanzania. Mungu anaita, Mungu anaandaa na kisha Mungu anatuma watu wake kazini kwake.
Pale kwenye ualimu wa chekechea umezungumzia pia walimu ambao wanamaliza hapa wanaweza wakafanya kazi kanisani, lakini pia nje ya kanisa kama walimu walivyo walimu wengine wa madarasa ya awali katika shule zetu za binafsi na serikali. Pengine kuna swala la elimu kwenye sifa ambazo mnaziangalia.
Ndiyo, sifa za mwalimu huyo ni lazima kwanza ziwe ni zile zile zinazokubalika na taasisi ya wazazi ambayo wameweka serikali kama viwango vya huyu mwalimu wa huduma hiyo aweze kuwa navyo. Ni darasa la saba au amemaliza darasa la saba au amemaliza form 4. Hiyo ndio sifa ya kielimu ya chini, kwa sababu wanaokwenda kufundishwa ni watoto ambao hawajawahi kwenda shule kabisa. Kwa hiyo mwalimu anakuwa ameandaliwa kwa elimu hiyo au elimu inayofanana na hiyo.
Umezungumzia sifa za kiimani kwa wale ambao wanajiunga na theolojia. Je, ni makanisa yapi ambayo mmeyazingatia hasa kwamba mnaweza mkayapokea kwa ajili ya kuja kusoma hapa? Yaani makanisa, sifa za kanisa, labda sisi ni TAG au chuo ni cha TAG, kuna makanisa ambayo mnaweza kushirikiana nayo ambao wanaweza wakaleta watumishi wao kuja kusoma hapa.
Ndiyo, tuna makanisa mengi ambayo tunayakaribisha, na makanisa haya yako chini ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, yaani CPCT. Madhehebu hayo yote washirika wake wanaruhusiwa kuja kusoma hapa. Na kwa nyongeza, si tu kwamba awe ni mchungaji. Hapa hawasomei uchungaji, wanakuja kusoma walioitwa kwa ajili ya huduma hiyo ya kichungaji, kwa ajili ya kuboresha huduma yao. Kwa sababu hiyo, walimu wa shule za Jumapili kwenye makanisa yote hayo wanaruhusiwa kuja, wazee wa makanisa wanaruhusiwa kuja, mashemasi ndani ya makanisa hayo wanaruhusiwa kuja. Na kwa sasa tumekuwa na madhehebu ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kwenye vyuo vyetu, madhehebu kama 16 hivi, ambayo hawa watu wote wanakuja, na si wa TAG tu, wote wanakuja, wanajifunza, wanapata mafunzo hayo na wanakwenda kufaidia mwili wa Kristo duniani.
Kuna watu wengine ambao wanasomea uchungaji wakijua kwamba akishasoma uchungaji tayari labda kanisa ama chuo kinamtafutia kanisa la kwenda kufanyia kazi. Hapa ikoje pengine?
Hapana, sisi hatumtafutii kanisa wala hatafutiwi ajira. Yeye ni lazima kwanza awe amekutana na Yesu, ameitwa yeye kibinafsi kwa ajili ya kutumika, na huyu aliyemuita ndiye atakayemuonyesha eneo la kufanyia kazi, kwa sababu tunazingatia uhiari wa aliyeitwa na muhitaji. Mungu ndiye aliyeita, na huyu anayekuja chuoni anakuwa tayari ameitwa na ameitika. Kwa sababu hiyo hajawahi Mungu kumuita mtu akamwacha hewani, lazima ampe maelekezo ni wapi anataka akamtumikie. Hiyo utaikuta kwenye Biblia tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Yeyote aliyeitwa na Mungu, mfano ni kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza. Paulo na Barnaba wanaambiwa wanatakiwa kutengwa na kanisa la Antiokia, waende mahali ambapo Mungu ametaka waweze kwenda. Hii inaonyesha wazi kwamba Mungu anapoita anamwelekeza mtu kitu cha kufanya. Kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamuita Musa, anamwambia Musa, ninakutaka utoke kwenye hii nchi, lakini uwatoe watu wangu Israeli. Kwa Mungu anapomuita Musa, anamuita akiwa na agenda nyuma yake. Anamwambia kazi yako ni kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kuna wakati ambao watu tumefikiri kwamba kwa nini Musa hakuingia Kanaani, lakini ukiangalia mission yake tangu mwanzo, anaambiwa kazi yake ni kuwatoa kwenye nchi ya Misri. Hakuambiwa kazi yako ni kuwaingiza Kanaani. Mungu anamwambia mimi nimewaandalia nchi nitakayowapa. Sasa kazi ya kuwaingiza Kanaani ni ya Mungu. Kazi ya kuwatoa Misri Mungu amempa Musa. Kwa Musa alipowatoa Misri, amefika jangwani, Musa akafa jangwani. Kazi yake imeishia hapo. Kila anayeitwa ana wajibu ambao Mungu lazima awe amemwelekeza wa kufanya.
Asante sana kwa wale ambao wanasoma ngazi ya cheti, pengine wanasoma kwa muda gani, lakini pia wale ambao wanasoma ngazi ya diploma wanachukua muda gani wa masomo?
Wale wanaosoma kwa ngazi ya cheti, hao wanasoma kwa mwaka mmoja, na wale wanaosoma Kwa ngazi ya diploma wao wanakaa miaka 3. Sasa wana kategori mbili au makundi mawili makubwa ya hawa watu wa diploma. Wapo ambao wameanza mwaka mmoja kwenye vyuo vya kupanda makanisa. Hawa wakija huku chuo cha Biblia cha kanda ya Ziwa kinachoitwa Lake Victoria Bible College, wakifika hapa watachukua muda wa miaka 2 na sio 3 tena kwa hiyo diploma yao, kwa sababu mwaka mmoja wameshausoma kwenye vyuo vya kupanda makanisa.
Labda pengine swala la ada likoje?
Asante sana. Swala zima la ada liko hivi. Kwa mtu ambaye amesoma chuo cha kupanda makanisa, nusu ya ada yake inalipwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God kutoka makao makuu. Mfuko mkuu una mfadhili kwa nusu ya ada yake. Lakini kwa yule ambaye hakupita kwenye chuo cha kupanda makanisa, yeye ama anajifadhili mwenyewe au anatafuta mfadhili nje ya mfuko wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa sababu tunatazamia kwamba yeyote anayetoka kwenye chuo cha kupanda makanisa anakwenda kwanza kupanda kanisa lake, ili akishalipanda lile kanisa, akitoka chuo mama ambacho ni hapa tulipo sasa, chuo cha Biblia cha kanda ya Ziwa, akitoka hapa au vyuo vingine vya Tanzania Assemblies of God, anakwenda moja kwa moja kwenye kituo chake ambacho alishakianza akiwa ametoka kwenye chuo cha kupanda makanisa.
Kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa na angetamani kujiunga na chuo hiki, nini ambacho anatakiwa kuzingatia?
Asante sana. Jambo la kwanza ambalo anatakiwa kuzingatia ni kwamba awe ameokoka. Hilo ni jambo la kwanza, zile sifa za msingi za mtu anayekuja hapa. Na la pili, awe ni mtu ambaye amemsikia Mungu na sauti yake ikimuita kuja. Lakini la tatu, awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kulipa ada zake kama anavyotakiwa kufanya, kwa sababu chuo kinajiendesha kwa ada za wanafunzi. Ada zetu ni nafuu sana, na ada hizi kila mtu ambaye Mungu amemuita tunataka asiweze kushindwa kupata haki yake ya kupata mafunzo. Hivyo kwa mtu wa stashahada ni shilingi 200,000 kwa muhula mmoja, ambapo chuo kinatoa mafunzo kwa mihula mitatu ndani ya mwaka mmoja. Hivyo ada yote kwa mwaka mzima itakuwa shilingi 600,000 kwa mtu wa TAG. Kwa yeyote ambaye anatoka nje ya TAG, ada yake ni shilingi 300,000, na hiyo pia ni kwa muhula mmoja. Kwa mihula mitatu maana yake ni shilingi 900,000. Kwa nini ninasema hivi? Wengi wametafsiri kwamba TAG tumeweka gharama kubwa sana kwa watu wasiotoka TAG kulipa na hivyo kuwafanya wasiweze kuja. Lakini nitatoa ufafanuzi wa ada hiyo kwa namna hii. Kwa mchungaji na mtumishi yeyote wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, anaendelea kutoa michango yake kwamba anasoma au hasomi kwenye chuo chetu, 5% ya mapato yote ya kanisa lake ni kwa ajili ya vyuo vya Biblia. Kwa maana hiyo analipa hela nyingi sana kuliko mtu asiye TAG. Kwa sababu asiye TAG akishalipa hiyo 300,000 anaondoka na harudii tena kuchangia chochote. Lakini huyu ambaye ni TAG anachangia chuo chake kwa maisha yake yote.
Labda kwa mawasiliano sasa, kwa wale ambao wanakutazama hivi sasa na wanatamani waje wajiunge na chuo hiki.
Asante sana. Na kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kujiunga na chuo chetu, nipende tu kukupa namba zangu hizi za simu: 0755 26 14 70, 0755 26 14 70 au 0782 655 900, 0782 655 900. Mchungaji Exaud Esau Lisulile.
Asante sana. Mtazamaji, kwa wewe ambaye sasa ulikuwa unatafuta sehemu sahihi kwa ajili ya kujiunga na chuo cha uchungaji, au wewe ambaye umeitwa lakini unahitaji kuongezewa mafuta, unahitaji kuongezewa elimu zaidi ili kuweza kufanya ile kazi ambayo Mungu amekuitia, unaweza ukajiunga na chuo hiki kwa ajili ya kuweza kupata elimu iliyo bora zaidi. Ubarikiwe sana na nikutakie siku njema.